Huku. Huku. Kaa chini. Unaniangalia? Taja majina yako matatu. Usikii?
Nchi za mbali afande.
Nchi za mbali? Ndio nini hicho?
E, nchi za mbali.
Vua mkanda.
Kana
Chapu. Amka. Mavavaa mikanda. Viatu. Toa. Kaa chini. Kaa hapa chini.
Tulia. Kwa nini unachelewa? Eh? Kwa nini shule ya Sabato unachelewa?
Majukumu, majukumu.
Majukumu gani? Wewe shule ya Sabato uchelewe, madarasa yaani ukishamaliza shule ya Sabato kwenda kunywa chai.
Hebu twende hapo. Twende. Twende. Yeah. Kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Afande, mimi naomba nikakae kule mbali bwana, hapa mimi nakuogopa.
Wewe mtoe, mtoe, wewe. Wewe hebu vua mkanda. Unasimama nini? Vua mkanda, kaa chini.
Kaa.
Mkanda, tuna mkanda afande.
Kae kule
Wewe, hebu haya, vua, toa simu, toa simu. Toa simu, Toa simu, toa simu.
Hivi hapa hivi. Hivi hapa.
Toa simu. Twende, twende, twende. Wewe kazi yako kuchelewa. Ah, ndio, kaa na mwenzako. Fanya. Wewe.
Kwema sana.
Kamata huyu jamaa kila siku bwana.
Huyu anayekunywa chai na Sabato huyu
Si ndio?
ni nani huyu? Mbona kama ni namuona hapa kila wakati.
Huyu jamaa muni muni sana. Hebu njoo kwanza huku. Njoo, njoo, njoo. Toka huko ndani.
Yupi sasa? Sio wewe.
Hebu njoo. Kaa, kaa, kaa. Kaa, kaa chini. Yaani wewe makosa yako ni mengi sana. Unajua kwa nini umekamatwa?
Sijui afande.
Hujajua eh?
Sijui, sijui.
Ah. Ngoja sasa leo nikueleze. Wewe umekamatwa kwa sababu ya kosa moja. Makosa ni mengi, lakini kutokana na kifungu kinachotoka kitabu cha Yohana 14 fungu la 26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Unahukumiwa kutokana na fungu hilo.
Nimejua kosa langu afande, nimejua.
Sasa sikia, kabla tujaendelea, ngoja nikuombee kwanza.
Kumbe sina Roho Mtakatifu. Nataka mniombee.
Ngoja kwanza. Tufunge macho tuombe. Asante Mungu wetu, tunashukuru kwa uwepo wako, tunashukuru kwa upendo wako. Asante kwa sabato ya leo tunapoendelea na huduma hii, ukatubariki na watu wako wakapate kuelewa na kupata kufurahi kutokana na swala hili ambalo tunaenda kufanya, lakini kwa ajili ya utukufu wako na mibaraka yako, katika jina la Yesu, amina. Simama.
Haya, haya.
Simama, ingia kule ndani. Haraka.
Nitasoma taarifa ya mshtakiwa ambaye ni shule ya Sabato. Taarifa ya shule ya Sabato. Shule ya Sabato uko wapi?
Nipo, nipo afande.
Shule ya Sabato uko wapi?
Nipo afande.
Haupo eh?
Ingia kwa nguvu.
Nije huko ndani.
Nipo, nipo, nipo.
Taarifa ya shule ya Sabato ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tulianza darasa la walimu mnamo saa 2 kamili na wimbo namba 89 chini ya mwalimu Gladson Mdee na mkurugenzi mmoja. Darasa lilikuwa vyema na lenye kupendeza. Kisha tulifunga mnamo saa 2 na dakika 55 tukiwa na jumla ya walimu na washiriki 42. Shule ya Sabato mezani tulipatiwa na kwaya ya kanisa ikiwa ni moja ya programu zao za kutimiza miaka 30 ya utume kupitia uimbaji. Hivyo walitupatia programu nzuri na njema sana yenye kuvutia, kuanzia jukwaa, sare pamoja na nyimbo zao nzuri. Hakika Mungu azidi kuwabariki. Usomaji: waliosoma lesoni kwa mpango 16, waliosoma lesoni japo kuwa si kwa mpango 13, waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao 0, waliosoma kesha la asubuhi pamoja na roho ya unabii 27.
Waliosoma Biblia kwa mpango 0. Waliosoma lesoni za watoto pamoja na watoto 8. Waliokariri fungu 3. Walio na mwongozo wa kujifunza Biblia 11. Huduma yangu kwa Yesu. Walioshuhudia 34. Idadi ya magazeti, vitabu na vijizuu vilivyotolewa 12. Idadi ya mafundisho yaliyotolewa 6. Roho zilizoongolewa 0. Na hiyo ndio taarifa ya mtuhumiwa shule ya Sabato.
Sasa wewe ndugu yangu umekamatwaje kizembe hivyo?
Unajua ndugu yangu, sio kwamba mimi napenda, sio kwamba mimi napenda, sio kwamba mimi napenda.
Alafu amekupiga pole bwana. Ila sio mara ya kwanza kuja hapa. Kila hizo mwezi nakuonaga hapa.
Sio sasa unajua nini ndugu yangu? Hata mimi natamani kusoma kweli, natamani kila kitu.
Wamekuchukulia kila kitu. Mimi mwenzako simu yangu ninayo hii hapa, wameshindwa kuiona.
Lakini watu hawana huruma.
Ni ndogo.
Ndogo gani?
Unaona? Nasubiri kuonyesha.
Mbona wamechukua mbili?
Mbili. Pole.
Asante bwana. Unajua sio kwamba eti mimi sitaki kusoma.
Wewe hamna, wewe kuna vitu hutaki. Sasa
Kwamba mimi nasingizia?
subiri nikwambie, mimi zamani huko Alaska huko
Huko Alaska. Ilikuwaje?
yule jamaa anaitwa nani? Anaitwa Mika.
Anaitwa Mika.
Kule Alaska kuna kambi moja eneo linaitwa Polaris. Hiyo kambi ni kambi ya watoto vijana au wanaenda wanajifunza huko mafunzo. Mwaka 2015 hivi ulikuwa umezaliwa kweli wewe?
2015 nimemaliza la saba kabisa, mkubwa mimi. La saba.
Nakuona na ndevu ndevu.
Ziko.
Na ukikaa hapa muda mrefu atazinyoa, ngoja. Jitahidi utoke. Sasa 2015 watu walitoa sadaka ya 13. Ile sadaka ilienda kujenga kituo cha watoto kule Polaris. Sasa wale watoto bwana, inashangaza, watoto ni waoga hawa. Wanaogopa, walikuwa hawamjui Yesu. Wakisikia mapepo wanaogopa. Sasa huyu jamaa anaitwa Mika alivyosikia ile story alicheka sana, akasema hey, hao jamani waoga kweli. Sasa siku moja baada ya miaka kwenda, naye bwana si akapangiwa kwenye kile kituo kule. Amefika kule akakutana na watoto wale, akapewa watoto wake 6 wenye miaka 10 mpaka 15.
10 mpaka 15.
Unaona hiyo miaka ni aila una ndevu ushavuka.
Hapana.
Sasa ile walipopangiwa kule bwana, akafika pale akaona wale watoto wana hofu, wana wasiwasi, akaanza kuwafundisha neno la Mungu taratibu. Wao walichokuwa wanaogopa ni mapepo. Ushaona mtu mwenye mapepo?
Ah, kweli anaogopa.
Tulisikia kwenye mtaa, njoo wenye mapepo wataombewa mapepo sasa. Kwa hiyo alichofanya akaanza kuwafundisha, akawasomea fungu. Kuja na hichi kide changu kwa nikwambie. Natoka vile fungu mbona Warumi 8:38 walikuwa wanaandika hivi: kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu aliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Warumi.
Kwa hiyo wanafunzi wakaanza kujenga, kumbe kuna Kristo Bwana wetu. Akawauliza, unafikiri nini kuhusu hili? Mvulana mmoja akajibu akasema, Yesu ndiye mfumo wetu wa urafiki daima. Unajua watoto walikuwa wamezoezeshwa vibaya hadi bafuni wanaenda wawili wawili.
Wawili kwa sababu ya uoga.
Uoga. Kila mahali wanaenda wawili wawili. Yaani hata mtu akiwa amesahau chupa ya maji mahali anaenda na mwenzake wawili wawili. Kwa hiyo mwalimu sasa Micah kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwaandaa watoto wasiwe na hofu na kuwaambia kwamba tunaye Yesu. Tunaye nani nimesema?
Yesu, Yesu.
Tunaye nani?
Yesu.
Yesu. Yesu ambaye ni rafiki wa kweli wa daima, hatuachi popote. Hatuachi, nimesema nini? Hata huko ndani ulipo Yesu yupo.
Popote.
We muombe tu kwa bidii na ipo siku utatoka.
Ipo siku nitatoka eh?
Si ndio? Kwani unataka kukaa hapa kila siku?
Siamini maana walivyonikamata kwa shari kweli ndo watanitoa.
Nakwambia ukikaa hapa hivi zaidi wanakunyoa ndevu, wanakunyoa nywele, utakuwa na kipara kibaya, ngoja. Kwa hiyo akamfundisha wale watoto kuomba, akasema Yesu, na yeye akaitikia Yesu. Mungu mpendwa, asante kwa ajili ya siku hii. Tulinde kwa usiku wa leo. Amina. Na wale watoto wakarudia. Kwa hiyo wakaanza kujenga imani na mwisho wa siku wakaanza kumwamini Yesu. Kwa usijali, wewe muamini Yesu. Yesu ni rafiki wa daima, kuna siku utatoka.
Kweli.
Ai, nakwambia.
Na unajua Biblia kweli inasema kwamba, nakumbuka kuna somo inasema waoga hawatauona ufalme wa Mungu.
Karibu. Nani kwa anaongea?
Ndio.
Bwana, nasikia mazungumzo mengi huko ya muda mrefu.
Basi basi.
Naomba mtulie.
Sawa afande.
Karibu.
Moja hivi anaitwa shule ya Sabato.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Na mimi naitwa George Singo na nimekuja kumpatia neema rafiki yangu. Nimekuja kumpa neema.
Neema gani? Neema ndo nini?
Anaitwa shule ya Sabato.
Huku polisi hamna neema.
Ninaomba shule ya Sabato aje hapa afande. Ni haki ya raia yoyote kupewa dhamana pale inapohitajika afande. Naomba shule ya Sabato aje.
Unatulazimisha au unatuomba?
Ninaomba shule ya Sabato aje.
Shule ya Sabato au nchi za
Shule ya Sabato, shule ya Sabato.
Shule ya Sabato.
Nipo.
Wewe una kelele, sio wewe. Sio wewe. Nataka utoke kabla yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nipo.
Tuko somo la 50 na kichwa somo kinasema neema ya kushangaza kwenye shule ya Sabato. Mungu wetu anahitaji kutushangaza kwa kipawa cha neema yake. Jizoeze kumweka Mungu kwanza katika kila jambo ufanyalo. Yeye ndiye awe mwanzo na mwisho, lakini pia awe kiini na hatima ya kila chochote unachokitenda. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Uzoefu unaonyesha kwamba wale Waadventista wanaochelewa kwenye programu za shule ya Sabato hawako hivyo kwenye mambo yao ya kawaida. Waadventista hawa ni wale ambao wengi wanaenda kunywa chai muda wa madarasa, lakini hawafiki saa 2 kamili shule ya Sabato, wanachelewa. Wanaposafiri hufika kwa wakati kwenye vituo vya basi, lakini pia wanaoenda kazini huwahi katika ofisi zao, ila kwa shule ya Sabato huwa wanachelewa. Wanapojihudhurisha kwenye vikundi mbalimbali vya kutunzia fedha, yaani vikoba, wanawahi, maana wanajua wakichelewa kuna faini kule. Lakini kwa shule ya Sabato kwa sababu hamna faini, wanachelewa. Kanisani yupo Mungu ambaye ni mruzuku wa uhai. Kanisani yupo Mungu anayetupatia nguvu. Kanisani yupo Mungu anayetupatia akili na uzoefu wa kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Kikubwa zaidi, yeye ndiye anayetupatia uzima wa milele pale ulimwengu huu utakapokoma. Kuchelewa ibada ya shule ya Sabato ni kutanguliza heshima kwa wanadamu na sio kwa Mungu. Ni sawa na kusema tupoteze yote, maana hatutaki kutafuta ufalme na haki yake ili tuzidishiwe. Afande, ninaomba kwa maneno haya niliyoyatoa, ninaomba vijana hawa muweze kurudisha vitu vyao na wapate dhamana kwamba shule ya Sabato ijayo hawatawahi, hawatachelewa, watakuja kwa wakati shule ya Sabato, watavaa vizuri, watakaa mbele, hawataenda kunywa chai muda wa madarasa. Na kwa namna hiyo ninaomba wasimame waweze kuvaa vitu vyao sasa hivi. Afande, mnasemaje?
Simameni, simameni. Simameni.
Asante, asante.
Wito, tubadilike na kuwa shule ya Sabato kuanzia sasa. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mnasemaje? Mnasemaje tena? Huu ni mwisho wa shule ya Sabato yetu ya leo.